Mzozo wa Ukraine. Putin aomba radhi kwa matamshi ya Lavrov kwamba Hitler alikuwa Myahudi. Waziri Mkuu wa Israel ajibu. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba msamaha baada ya waziri wake wa mambo ya nje kusema kuwa kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler alikuwa na damu ya Kiyahudi. Bwana Putin aliomba msamaha huko katika mazungumzo ya simu ya waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett, ofisi yake ilisema katika taarifa. Akaunti ya Urusi ya mazungumzo hayo haikutaka kuomba msamaha. Sergei Lavrov alitoa maoni ya awali kujaribu kuhalalisha taswira ya Urusi ya Ukraine kama Nazi, licha ya ukweli kwamba rais wake ni Myahudi. Bwana Lavrov alizungumza na televisheni ya Italia siku ya Jumapili, siku chache baada ya Israeli kuadhimisha siku ya ukumbusho wa maangamizi ya Wayahudi, moja ya hafla kuu katika kalenda ya Israeli. Alipoulizwa ni vipi Urusi inaweza kudai kwamba inapigania kuondoa Nazi Ukraine wakati rais wa Volodymyr Zelensky yeye mwenyewe ni Myahudi, Bwana Lavrov alisema, ninaweza kuwa na makosa, lakini Hitler pia alikuwa na damu ya Kiyahudi. Kwa kuwa Zelensky ni Myahudi, inamaanisha kuwa ilikusudiwa. Wayahudi wenye hekima wanasema kwamba watu wanaochukia sana Wayahudi kwa kawaida ni Wayahudi. Maoni hayo yalizua hasira chini ya Israeli. Ujerumani ya Nazi iliwaua Wayahudi milioni 6 katika mauaji ya Holocaust katika vita vya pili vya dunia. Israeli ilikuwa imetaka kuombwa msamaha, huku Bwana Bennett akisema muda mfupi baada ya kuwa uongo kama huo unakusudiwa kuwalaumu Wayahudi wenyewe kwa uhalifu kwa mabaya zaidi katika historia na hivyo kuwakomboa wakandamizaji wa Wayahudi kutoka kwa wajibu wao. Katika taarifa ya Alhamisi, ofisi ya Bwana Bennett ilisema imekubali msamaha wa Bwana Putin na imeshukuru kwa kufafanua mtazamo wake kwa Wayahudi na kumbukumbu ya mauaji ya Holocaust. Urusi ilisema wawili hao walijadili mauaji ya Holocaust, lakini haikusema Bwana Putin aliomba msamaha. Israeli imejaribu kupatanisha Urusi na Ukraine, lakini pia imekubali na ukosoaji kwa kutochukua msimamo mkali dhidi ya Rais Putin. Vyombo vya habari vya Israeli wiki hii vimeripoti kuwa Israeli ilifikiria kuongeza msaada wake wa kijeshi na raia kwa Ukraine. Je, unataka kujua mambo ambayo waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema nini? Basi usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.